Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu kwa mwaka mmoja na miezi 8 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii gongo.
Mwaka mmoja na miezi 8.
Ndiyo mtume.
Alikuwa anatembelea hilo gongo.
Alikuwa anatumia hili gongo kutembea.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi anatembea bila kutumia gongo.
Inua juu. Tembea njoo. Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo baba.
Apostle, kuna muujiza.
Nini imetokea?
Mama kwa zaidi ya mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea bila hiyo gongo.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa anaweza kutembea bila hiyo gongo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Kaka hapa alikuwa hawezi kutembea kabisa bila haya magongo.
Magongo mawili.
Magongo mawili mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi amenyanyua magongo yote juu anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu baba kwa wiki 3 alipata stroke upande wake wa kushoto.
Ndio.
Akawa hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi ameachia fimbo na anaweza kutembea mwenyewe.
Njoo hapa baba, pigia Yesu makofi.
Kuna muujiza mwingine hapa mtume.
Nini imetokea?
Mama anasema alikuwa na uvimbe tumboni kwa miaka 3.
Ndio.
Lakini mara baada tu ya maombezi uvimbe umetoweka mtume.
Mama, tafuta uvimbe.
Hamna tena.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, hapa kuna muujiza.
Nini imetokea?
Brother hapa kwa muda wa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo.
Ndio.
Nyonga ilikuwa inamsumbua Apostle.
Aha.
Na hata siku ya leo wakati anakuja alikuwa anatumia magongo.
Ndio.
Lakini mara tu baada ya maombi amenyanyua magongo anatembea mwenyewe.
Inua juu. Njoo. Magongo mawili. Brother njoo.
Baba hapo unamuona mkono wako wa kushoto mtume. Anasema alikuwa ametobolewa na msumari wiki iliyopita kwenye jicho.
Alitobolewa na msumari kwenye jicho?
Ndio, na alikuwa haoni kabisa na alitakiwa akafanywa operation.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi tulipomwambia weka mkono ulipokuwa uoni, ameziba, ameweka mkono pale, sasa hivi ile jicho linaona kabisa.
Pigia Yesu makofi. Baba, ziba jicho lako. Ulikuwa uoni?
Nilikuwa sioni.
Sasa hivi Hapo unaniona?
ninaona. Ndio, nakuona.
Nafanya nini?
Unapunga mkono.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Tume muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Kaka toka mwezi wa kwanza alikuwa hawezi kutembea kabisa baada ya kupata ajali.
Nini kimetokea sasa?
Magongo. Lakini mara baada ya maombi ametembea kutoka kule nyuma mpaka.
Njoo, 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 tembea. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Muujiza mwingine mtume.
Nini imetokea?
Mama hapa kutoka Kilimanjaro miaka 12 hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Miaka 12?
Ndio mtume.
Nini imetokea?
Leo baada ya maombi ametembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba alikuwa anatembelea ili gongo kwa muda wa wiki 8.
Wiki 8?
Ndio mtume, alivunjika mguu, lakini sasa hivi mara tu baada ya maombi ameachia gongo, anatembea.
Inua mgongo lako juu, shika kwa mkono. Tembea, njoo, njoo. Haleluya.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hiki kifaa.
Aha.
Baada ya maombi sasa hivi anatembea bila kushikiliwa, bila kutumia Mama hapa mtume.
Nani? Mama. Njoo mama, pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Hawa mama wawili walikuwa na vimbe kwenye tumbo zao.
Ndio.
Mwingine hapa alikuwa na vimbe 2, huyu hapa alikuwa na uvimbe mmoja.
Ndio.
Baada ya maombi wanashika sehemu yenye uvimbe hakuna mtume.
Tafuta uvimbe mama, tafuteni.
Hamna, siuoni.
Umeenda wapi?
Umepotea.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi. Nini imetokea?
Mama hapa kwa miezi 7 alikuwa haoni siku zake.
Miezi 7.
Miezi 7 mtume, lakini sasa hivi baada ya maombi ameanza kuona.
Mama, umezionaje?
Nimejisikia nimeloa.
Unasikia?
Nimeloa.
Umeenda kucheki?
Ndio.
Tayari? Pigia Yesu makofi. Njoo.
Kuna muujiza tena mtume hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hiyo gongo mtume.
Aha.
Lakini baada ya maombi mama amechukua hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa anatoka Iringa, anasema amesumbuliwa na uvimbe sehemu yake ya tumbo pamoja na kwenye shingo ndani ya miezi 5.
Ndio.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi tumeshangaa uvimbe wa shingoni umepotea na ule uvimbe wa tumboni anautafuta hauoni mtume.
Mama, tafuta uvimbe.
Hamna kabisa, umeisha Yesu ameniponya.
Nani amekuponya? Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, miujiza mingine hapa.
Kila mahali imetendeka. Nini imetokea?
Hawa wote wawili walikuwa na vimbe, lakini baada ya maombi vimbe zimetoweka.
Tafuta, tafuta, tafuta. Eh?
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada alikuwa na uvimbe kwenye kizazi kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Sasa hivi anatafuta ule uvimbe, anasema hauoni.
Tafuta vizuri mama.
Hamna.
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 Imeenda wapi?
Yesu kauchukua.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Huyu mtoto akiwa shuleni alichomwa na peni na rafiki yake na akafanyia operation na jicho la kushoto, akawa haoni mtume.
Akawa haoni.
Akawa haoni jicho la kushoto. Baada ya maombi ameziba jicho la kulia na amepewa gazeti, ameanza kusoma mtume.
Mtoto ziba jicho moja.
Anasoma.
Unaniona?
Ndio.
Hapa nafanya nini?
Unanyosha mkono.
Juu.
Ndio.
Mama, mtoto wako alikuwa haoni jicho moja?
Ndio, kwa haoni.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Hao wote watatu walikuwa na vimbe. Huyu mmoja alikuwa na vimbe tumboni miaka 8.
Aha.
Lakini baada ya maombi uvimbe umetoweka mtume.
Tafuta uvimbe mama.
Huyu mwingine hapa naye alikuwa na vimbe kwa miaka 3 tumboni.
Hamna tena.
Lakini mara baada ya maombi uvimbe umepasuka, maji yanatoka na uvimbe
Uvimbe umepasuka.
maji yanatoka na uvimbe umeyeyuka.
Mama, umepasukaje?
Nimepasuka, natoa maji.
Unatoa maji. Sasa upo tena. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mwingine huyu mtume naye anasema mwaka mzima uvimbe, lakini baada ya maombi umetoweka pia.
Pigia Yesu makofi. Nini imetendeka?
Mama na baba hapa wanatokea Zambia mtume.
Kutoka Zambia.
Yes, wanasema mama huyu alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa miaka 5.
5.
Na hata leo ameletwa akiwa amebebwa.
Aha.
Na mhudumu hapa amempokea akiwa ameshuhudia akiwa amembeba.
Aha.
Lakini baada ya maombi ya sasa hivi mama ametoka kwenye hema la uponyaji, amechukua hatua, anatembea mwenyewe mtume.
Aha. Pigia Yesu makofi. Kutoka Zambia.
Kutoka Zambia.
Zambia sehemu gani?
Ndola.
Kundola. Okay. Karibu.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Aha.
Mama miaka 10 na yeye anasema alikuwa na vimbe katika tumbo.
Miaka 10.
Miaka 10 na hospitali walimwambia kwamba afanyiwe operation.
Aha.
Alifunga safari kutoka Moshi kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Leo amekuja na uvimbe, anagusa sasa hivi baada ya maombi hamna uvimbe tena.
Mama, tafuta uvimbe. Minya.
Haipo, haipo kabisa.
Umeenda wapi?
Umepotea.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Binti hapa na miezi 2 tangu ajifungue. Lakini anasema tangu ajifungue alikuwa hawezi kuchuchumaa kabisa.
Aha.
Lakini baada ya kuja sasa hivi, baada ya maombi ya sasa hivi, mtendakazi amemjaribisha anachuchumaa vizuri mtume.
Tangu amejifungua.
Ndio.
Unao furaha?
Kwa sasa ninayo.
Furaha.
Ndio.
Ulikuwa huna furaha? Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Binti huyu anasema tokea akiwa na miaka 12 alikuwa anasumbuliwa na mapepo.
Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi ametapika jiwe.
Alikuwa na nani?
Alikuwa na hawa ndugu zake na shuhuda mmoja.
Wako wapi ndugu zake?
Ndio mtume.
Wako wapi? Mlikuwa hapa kitapika?
Hawa wawili.
Ndio.
Mlikaa naye wapi?
Kwenye tent ya pili pale nyuma.
La pili.
Yeah.
Ametapika mkaliona? Ha? Wewe uliona?
Ndio nimeliona.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kichwa na tumbo.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Binti hapa anasoma Iringa na ametoka Iringa na mama yake.
Ndio.
Anasema kwa muda wa wiki 2 mtoto alikuwa amepoteza, haongei kabisa.
Kabisa.
Alikuwa haongei. Lakini maombi alipoanza tu mtoto akawa ameanguka, mapepo akawa ameletwa hapa mbele. Alipotoka hapa tu, aliporudi pale mamake akashangaa mtoto wake anaanza kuongea.
Pigia Yesu, pepo bubu limeondoka hilo kwa jina la Yesu Kristo. Njoo hapa binti na mamake yuko wapi? Wewe ndio mamake. Alikuwa haongei. Njoo hapa haraka.
Apostle, kuna muujiza mwingine tena hapa.
Ah. Nini imetokea?
Mama huyu kwa muda wa mwezi mzima alikuwa anatokwa na uchafu sehemu zake za siri.
Ndio.
Kwa mwezi mzima Apostle, uchafu ambao ulichanganyikana na damu. Na wakati anakuja siku ya leo hapa, alimekuja kuniambia kwamba alikuwa amejifunga pampers kabisa.
Kabisa.
Ndani ya mwezi huo mmoja yeye alikuwa akitumia pampers. Alipofika hapa nikamwambia mwanafunzi wa huduma hii aende naye Akamcheki.
Akamcheki.
Baada ya kumcheki Apostle, amekuta damu pamoja na uchafu wote umekauka.
Pigia Yesu makofi.
Havitoki tena Apostle.
Hakuna tena.
Hakuna tena Apostle.
Njoo mama. Umefurahi? Umefurahi?
Nimefurahi sana katika jina la Yesu.
Njoo hapa. Amen.
Lakini pia mtume, dada hapa anasema kwa muda wa miezi 5 yeye mimba yake ilikuwa haichezi. Lakini baada ya maombi ya sasa hivi tu ameshangaa mtoto wake anaanza kucheza tumboni.
Tayari mama anacheza. Pigia Yesu makofi. Leta.